Timu ikifanya vibaya wanatafuta mchawi. Sasa wewe ukijichanganya ndo wewe, haijalishi ndo wewe kweli mchawi au sio mchawi, Baba Jeni bye bye. Kwa sababu kiuhalisia John Noble ndo golikipa ambaye amedaka mechi nyingi zaidi za Fountain Gate msimu huu, umeona? Lakini ndo golikipa ambaye for one match unavunja contract naye. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea sio tu kwa Fountain Gate. Hapana, vinatokea kwa Simba, vinatokea kwa Yanga. Kuna wachezaji ambao tuliwaona ukifanya boko moja wewe ndo Baba Jeni bye bye, yani kwa kifupi kwenye timu yani basi ndio tushaona wachezaji wengi wa Simba akifanya kosa moja kwenye mchezo ndo basi, yani hatumuonagi tena akicheza. The same tu wa Yanga yani. Kwa hivi vilabu vingine na vyenyewe vina adapt hizo tabia kutoka kwa hawa Giants. Lakini kiuhalisia ukiangalia unazungumzia Fountain Gate wakati tunaenda sikukuu ya Pasaka ya Christmas walikuwa nafasi ya 4 kama sikosei Fountain Gate. Lakini ndio unazungumzia hiyo Fountain Gate ambayo kwa sasa tena walikuwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi 22 nakumbuka. Lakini kwa sasa wako nafasi ya 12. Wako nafasi ya 12 nyuma ya Tanzania Prison na Kagera ambao wajipapatua papatua wasishuke, umeona?
Na Kagera.
Wakiwa na pointi 29. Hao wako nyuma ya Tanzania Prison na Pamba wenye pointi 27 27, umeona? Kwa hiyo can you imagine timu Pamba tunakumbuka amemaliza raundi ya kwanza na pointi ngapi? Si 11, sijui 11.
11, yes.
Ken Gold alimaliza raundi ya kwanza akiwa na pointi 6. Can you imagine saizi Pamba na pointi 27, alafu wewe mwenye pointi 22 ndio una 29 sasa hivi. Umeona? Kumbuka hapo umecheza almost mechi 12. Kwa hiyo kwenye mechi 12 umekusanya pointi 7. Shida haiwezi kuwa goalkeeper yani. Kuna shida nyingine imejificha. Ila hawataki kuexpose.
Of course shida sio goalkeeper.
Umeona?